Ndugu zangu, ndoa ni maisha na maisha ni ndoa. When you mess with your marriage, you have messed with your life. I wanna believe kwamba sisi sote tuna imani na tuna thibitisho kwamba hamna mahali panapompa mwanamume utulivu uliokamilika zaidi ya kifua cha mkewe. Na ikiwa kifua cha mke wako hakikupi tena utulivu, you have a serious problem. Lazima uzingatie ni kipi kinakwenda sawa na kipi hakiendi sawa. Ndugu zangu, kwa sababu ya wakati, ningependa kumwelimisha mwanafunzi wangu na kujielimisha mimi na kuwaelimisha nyote zile ingredients za happy marriage. Ni viungo gani vinavyotakikana ili ndoa iwe ni ndoa yenye furaha? Neno ndoa katika vitabu za sosiolojia inasema ndoa ni nia, ni intention plus action takes you to a beautiful destination. It is not what happens around you and with you na wife wako ambao determines the outcome of that marriage. What determines, kile kinachoamua utamu, hilwa ya ile ndoa, is how you respond to every conflict that happens in that marriage with your wife. Kwa hivyo nini ingredients, vipi viungo vya kuwa na ndoa yenye furaha? Nataka kurudia tena leo maneno ninayoyasema kila siku, the worst prison for a man to be in is the prison of being with a woman you don't love. Kwa hivyo ikiwa unataka freedom ya kuwa utakuwa na maisha yenye furaha, maisha tamu, maisha hai, basi ni lazima ujilazimishe kumpenda mke wako. Na ndugu zangu, kumpenda mke wako si kwamba unamfanyia fadhila yeye. Saikolojia inasema kumpenda mke wako unajifanyia wewe fadhila, kwa sababu yale mapenzi ndiyo yatakupa tumanina katika nafsi yako, utulivu, kwa kuwa wataka kutoka kazini mapema ufike nyumbani kwako kwa sababu ya wakati. I on the word ingredient. Lazima ndoa iwe ni inspiration ya nyinyi wawili kuishi pamoja bila ya kuchokana. The beauty is not on the face of an 18-year-old girl. The beauty is not on the face of a 25 years woman. The beauty is on the wrinkles of the 50 and the 60 years wife. Every time you look at that wrinkle and you remember what you went through with her until today, mnapokea wajukuu pamoja, it's beautiful. Na wakati mnazungumza mnakumbushana mulivyokuwa mkigombana, mulivyokuwa mkikimbiana, mulivyokuwa, that's what is called beauty. Kwamba ukiziona zile wrinkles za mke ambaye umeishi naye kwa miaka 40, that's the beauty of marriage. Sio kuwa wa leo kuacha kesho, sio kuwa wa mwezi mmoja kuacha mwezi mwingine, mwaka mmoja. La, ni ule uvumilivu mpaka mwisho munaonana, how gracefully you are submitting to the old age.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.